Majina naitwa Samuel Stefano John, ni mwongoza wageni katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Hapa wanyama tulionao, wengi wao ambao ni vivutio vikubwa kwa wageni ni wakuletwa, sio asilia wa hapa. Wanyama hao akiwemo tembo, twiga, sokwe, mbega weusi na weupe, pamoja na jamii ya swala ambaye ni mdogo kabisa, ila kuonekana kwake ni mara chache kwa sababu anapendelea sana sehemu zenye vichaka. Katika wanyama wanaobeba ujauzito kwa muda mrefu, wa kwanza ni tembo. Tembo wanyama wa nchi kavu, sio wanyama wote duniani. Sababu kusema wa nchi kavu na baharini pia tuna mnyama ambaye ni nyangumi, lakini jamii ya samaki. Lakini kwa hawa wa nchi kavu, tembo anaongoza, anabeba mimba kwa miezi 22. Na hiyo miezi 22 inategemeana kama sehemu aliyopo ni sahihi kwake. Akiona kwamba ni sahihi kujifungua, miezi yake maximum ni 22, atajifungua kwa ule muda. Lakini akiona hapaendani na akizaa pale mtoto au akijifungua ule mtoto, kwa sababu kwa wanyama tunasema wanazaa, akizaa anaangalia ni muda gani ambao au sehemu ipi naweza nikaenda kwa muda gani nikazaa pale. Anaweza akaongeza miezi miwili au mmoja na nusu, hatimaye anaweza akatimiza miaka 2 na akazaa mtoto. Na mtoto wake anayemzaa anaweza akawa na kilo kuanzia 85 hadi 100 kwa siku moja huyo tembo.
Tembo mwenyewe ana uzito kiasi gani?
Uzito wa tembo unafikia mpaka tani 7. Tembo ananyonyesha, na yeye pia naye ana manyonyo mawili yakiwa yako kwenye miguu ya mbele usawa wa kifuani, kama binadamu alivyo nao yako kwenye kifua, na yeye pia kwenye miguu yake ya mbele kwenye kifua ndo kuna manyonyo yake mawili, ananyonyesha kama wanavyonyonyesha wanyama wengine pia.
Na huchukua muda gani kunyonyesha?
Anachukua mpaka kipindi ambacho yule mtoto atatokeza meno yale mawili, kwa sababu atakapokuwa ametokeza hata mruhusu kunyonya tena, ila atakuwa ni ameshakuwa kwa ajili ya kuanza kula majani, lakini atakuwa bado yuko na mama yake jirani, kwa sababu atakuwa anaendelea kumwangalia. Hatamzuia kunyonya kwa sababu atakapokuwa akinyonya atakuwa anamchoma na zile pembe. Twiga hao wanavutia sana, na katika wanyama ambao hubeba mimba kwa muda mrefu ukimwacha tembo, anafuata twiga, anabeba miezi 15. Na miezi hiyo 15 anazaa mtoto mmoja. Na maisha yao na wenyewe huishi kwa makundi. Makundi kuanzia 10 mpaka 20 na kuendelea. Na wenyewe hupendelea sehemu ambayo ni uwanda ambao una miti jamii ya acacias. Ndio wanapendelea sana kula ile miti kwa kupata madini katika miili yao pia na kuishi pia. Na katika hifadhi ya Rubondo, sehemu wanaopatikana ni sehemu ya kusini ambako hakuna msitu mkubwa. Msitu yake ni mifupi ambayo inawawezesha wao kupita njia zao bila kukwama, bila kushikwa na kamba za miti au bila kuzuiliwa na vichaka.
Na wao wananyonyesha vipi watoto wao?
Wananyonyesha pia kama wanavyonyonyesha wanyama wengine. Yeye ana manyonyo nyuma ya miguu kama mbuzi anavyo au ng'ombe, na yeye anayo vile.
Tuje upande wa mnyama sokwe. Hapa nasikia sokwe mnao.
Ndio.
Sokwe nao wana tabia gani?
Sokwe wale ni kama binadamu, tunatofautiana nao kwenye asilimia 2 ambayo ni kwenye genes au unasema kwenye ile mifumo ya ndani kwenye seli. Tunatofautiana nao asilimia 2, ila tuko nao asilimia 98 tuko sawa. Wanaishi kijamii au kifamilia kama wanavyoishi binadamu. Kuna kiongozi wa familia ambaye ni alpha male na pia kuna mama wa familia ambaye ni alpha female. Kwa hiyo wanaishi kwa rank. Na hata kwenye ukuaji wao na nini wanakaa kifamilia pia. Na mdogo hawezi akachukua uamuzi bila kupata kwa mkubwa. Na hata kwenye chakula wataanza kula wakubwa, wadogo watafuata. Sokwe wa Rubondo ana majina ndio, na majina yale yanatokea kwa watu hawa hawa wanaowazunguka na pia pamoja na wageni. Na sokwe mojawapo mwenye jina ambaye ndo alpha male mwenyewe anaitwa Msukuma. Si ndio? Msukuma ni mbunge kama anavyojulikana. Alikujaga kutembelea kipindi hicho, na alivyokuja wakaona wampe ile jina kwa sababu alifurahi kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe akasema huyu akipewa jina langu itakuwa ni ukumbusho zaidi. Akapewa jina la Msukuma.
Pia wapo na wengine wenye majina mengi mengi, kama ambaye ni famous sana ni Dogo Janja. Huyo alimuita Dogo Janja kwa sababu yeye anapenda sana kucheza, akiona wageni, yeye ni mtu ambaye ni charming sana, anafurahia akiona wageni wakiwa wameenda kuwatembelea.
Wanazaana vipi?
Wanazaliana, wanabeba mimba na wenyewe pia miezi 8 na nusu, 8 mpaka 8 na nusu, anazaa mtoto mmoja. Ni mara chache kukuta amezaa wawili.
Turudi kwenye maisha ya kiboko. Kiboko anaishi wapi na ni majini au anaishi nchi kavu?
Kiboko anaishi sehemu zote, lakini kulingana na muda au na hali ya hewa ya ile eneo. Anaishi kama hapa Rubondo, unaweza kukutana na kiboko katoka mchana, lakini hiyo mchana anatoka unakuta kajificha kwenye vivuli vya miti kwa sababu ya kuzuia mionzi ya jua. Ngozi yake haina vinyweleo vya kuweza kutoa hata jasho. Kwa hiyo jua linapopiga linapiga moja kwa moja kwenye ngozi na hatimaye kuchana. Ndio maana inampelekea kukaa muda mwingi kwenye maji mchana, then anatoka jioni kwa ajili ya kutafuta chakula. Anabeba mimba kwa miezi 8 na anazaa mtoto mmoja.
Ananyonyesha.
Ananyonyesha kama kawaida, na yeye ananyonyesha, na yeye ana manyonyo pia ananyonyesha. Na maisha yao pia, akizaliwa mtoto wa kiume, yule dume la kwenye familia litamuua yule au mama wa yule mtoto anabidi aondoke naye kwa ajili ya kuepusha kuuawa na yule dume. Dume anavyohisi kwamba akimwacha kwenye ile kundi akikua atakuja amgeuke na ampige, afanyeje, achukue ile familia. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta hayupo, kaenda sehemu nyingine kuishi na mama yake mpaka anapokuwa mkubwa. Viboko nao wanaishi kwenye makundi. Na katika kundi la viboko unaweza kukuta wako 8 mpaka 10. Ile ni kwenye sehemu za huku ziwani, lakini kuna sehemu unakuta wanakaa mpaka 40. Na katika hao 40 au katika hao 10 huwezi ukakuta madume. Kama hapa katika kundi moja unalolikuta kama liko upande huu watakuwa 5 mpaka 7 au 8, dume anakuwa ni mmoja tu, mengine yote ni majike.
Twende kwenye upande wa mnyama mamba. Huyu mamba naye maisha yake yakoje?
Mamba maisha yake mengi ni kwenye maji, anatoka nje kwa ajili ya kuongeza joto kwenye mwili kwa sababu ana damu baridi. Kwa hiyo inambidi ile asubuhi jua linavyochomoza au mchana, akikuta sehemu ambayo ni tulivu, atatoka nje kwa ajili ya kupata joto. Na hatimaye mchana anakuja nje kwa sababu kwenye maji huwa kunakuwa kuna ubaridi chini. Anakuja nje kwa ajili ya kupata jua. Ila usiku huwa maji yenyewe yanakuwa na joto. Kwa ana uwezo wa kurudi kukaa kwenye maji na kutafuta chakula chake pia, hatimaye akapumzika. Na mamba kwenye uzalianaji wao, mamba hutaga mayai pembezoni mwa ziwa au sehemu ambayo ni ufukweni. Anachimba shimo, anataga mayai. Na anataga mayai kwa siku, anaanzia mayai 16 mpaka 100. Zeni anayafukia na anatamia au analalia mayai yake au kuyalinda baada ya miezi 3. Na katika hiyo miezi 3 wale watoto watakaotoka watatoka madume, watatoka majike. Wanapatikanaje madume na wanapatikanaje majike? Watoto wa mamba jinsia hupatikana kulingana na joto kupungua na joto kuongezeka. Joto linapokuwa juu ya centigrade 30, kuanzia 31 au 29 mpaka 30, 31 na 32 wanatoka madume. Lakini inapokuwa chini ya 29 wanakuwa ni majike.
Hasa Watanzania unawaambia nini?
Nawakaribisha sana waweze kupenda vivutio vyao vya nyumbani, waweze kupenda kutembelea mazingira ambayo yatawafurahisha. Nawakaribisha sana Rubondo. Wengi tunahofia gharama, lakini hamna gharama endapo ukajipanga. Ukijipanga wawili watatu, gharama inakuja kwa mtu mmoja. Lakini ukiwa wawili watatu, mnaweza mkatembelea kila kivutio kilichoko hapa Tanzania kwa kushirikiana. Cha kwanza na cha mwisho cha kuwaomba Watanzania wenzetu wasichoke wala wasione kwamba hivi vitu ni vya wazungu tu, bali ni vyetu sote.